Hello, karibu tena kwenye another episode ya kuhusiana na namna gani ya kuanzisha na kuendeleza channel yako ya YouTube. Mwanzo kabisa tulisema kwa nini uanzishe YouTube channel, tukakupa sababu. Ehe. Na mada iliyofuata tukaangalia utachaguaje mada sahihi kwa ajili ya channel yako, yani niche sahihi kwa ajili ya channel yako. Tukakuongelea pale na tukakupa mbinu, tukakupa namna ya kuchagua niche sahihi, lakini leo tutaangalia aina za YouTube channels. Yani channels za YouTube zipo za aina nyingi. Wewe unaweza kuwa ni yule mtu ambaye unasema mimi yani sitaki kuonyesha sura yangu kabisa. Kwa kuna hiyo tunasema faceless YouTube channel ambayo sio lazima wewe ndio wewe unaongea kama mimi hivi. Na pia kuna hii face YouTube channel ambapo kama mimi unajirekodi, mtu anakuona hivi, wewe mwenyewe ndio unaongea, au unaweza ukasema ukafanya hiyo faceless ambapo unaweza ukarekodi matukio, unaweza ukaenda labda kwenye mbuga za wanyama ukarekodi, au unaweza ukatengeneza tu voice over lakini ukaingiza picha ambazo sio wewe, yani picha ambazo zinaendana na ile mada ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo usiogope kuanza channel ya YouTube. Unaweza ukaamua ukarekodi mwenyewe au ukatumia faceless YouTube channel ambapo utakuwa tu unarekodi labda sauti, unaingiza picha za wahusika, au unaweza ukawa unarekodi labda mbuga za wanyama tu. Unakuta kuna ushaona channel zingine ambazo ni hazina maelezo sana, lakini yani zina picha ambayo inakupa ujumbe wa kitu fulani. Au unaweza ukafanya labda documentary zozote zile, ukasio wewe unaonekana, lakini unaposti maudhui yako kama kawaida, lakini sio wewe ambaye unaonekana. Au pia unaweza ukafanya video ambazo ni za watu wengine. Kuna watu ambao labda wanaenda msikitini wanarekodi mashehe, au mtu anaenda kanisani anamrekodi mchungaji akiwa anazungumza kwa ajili tu yale mahubiri, lakini unakuta channel ni ya kwako, lakini sura sio ya kwako. Lakini pia hiyo zozote ni channel zako, ambayo ni channel ambayo ni wewe utanufaika nayo. Na vile vile kuna makosa mengi ambayo sana watu wengi tunayafanya. Kwa mfano wewe ambaye unataka face YouTube channel, mara nyingi watu wanaamua tu, labda umemwona mtu umempenda, unataka mimi nataka nifanye kama fulani. Sasa unaanza kumuiga kila kitu. Haitakiwi. Usiige kila kitu kwa mtu. Kuna mtu mwingine sasa, yani kisa tu fulani anaongea hivi, labda ndio role model wako, unampenda na unaona anaongea namna fulani na unataka uongee hivyo hivyo. Hapana, utakuwa sasa unashindwa kujitofautisha, una act sana, utakuwa una act mpaka unachoka. Kwa hiyo jaribu kufanya wewe kama wewe, usimuige mtu. Yani wewe kwa mfano kama mimi hivi ninavyoongea, be you, yani ongea wewe mwenyewe, ukikosea utakuja kujirekebisha, uta improve tu siku zinavyozidi kwenda, lakini usiige mtu moja kwa moja yani. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanakosea ni kujaribu kuzungumza na kila mtu. Huwezi kuzungumza na kila mtu. Unapoanzisha YouTube channel hakikisha unalenga mtu mmoja tu. Yani kama mimi nakulenga wewe ambaye unaitazama hapa, kwamba utawezaje kuanzisha na kuendeleza channel yako ya YouTube. Hakikisha unalenga mtu mmoja ili kila anayetazama ajione kwamba ni mimi ninayezungumziwa, ni mimi ninayezungumziwa. Kwa hiyo unakuwa anafurahia, anaenjoy kwa sababu unamgusa yeye mwenyewe. Lakini ukijaribu kuongea na kila mtu kwamba jamani, sasa sijui tufanyeje nini, unaonekana he, yaani mtu anaweza kaipuuza hii video, anasema ah, so mimi, yani hiyo hainihusu mimi, labda kuna watu. Kwa hakikisha haumuigi mtu, hakikisha unaongea na mtu mmoja tu ambapo ni yeye anaangalia video, kwa hiyo utamgusa maisha yake moja kwa moja. Kwa leo tunaishia hapa, lakini kwenye mada ijayo, wiki ijayo, tutaangalia vifaa gani ambavyo unaweza ukaanza navyo ukiwa unaanza channel yako ya YouTube. Ukiwa unaanza tu, kuna vifaa ambavyo ni very simple unaweza ukawa navyo kwa kuanza, alafu baadaye labda uta improve, utajipangilia mwenyewe, unaweza ukapata vifaa vikubwa zaidi. Kwa hiyo until next time, bye.